Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Uhakiki wa Chakula na Lishe, Hemedi Suleiman Abdullah, amewataka wataalamu wote wanaohusika na masuala ya lishe kupitia sekta zote nchini, ikiwemo Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, kuhakikisha wanalipatia ufumbuzi tatizo la lishe duni kwa baadhi ya wananchi, kwani kumekuwa na ongezeko kubwa la chakula hapa nchini. Amesema hayo katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani yaliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni, yaliyoandaliwa na Umoja wa Mataifa hapa nchini.
Niwaagize Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wataalamu wengine, lazima tufike pahala tubadilike. Zanzibar kwa ukubwa wetu tulionao ya nchi, ama kwa udogo wa nchi yetu ulivyo, tunaweza kujitosheleza kwa chakula na tukafanya sasa biashara ya kupeleka maeneo mengine. Lakini inashangaza sana, baadhi ya bidhaa tumekuwa tukiagizishia wakati tunaweza kuzizalisha hapa zenye viwango bora zaidi.
Aidha, makamu wa pili wa rais amewasihi wananchi, hasa wakulima, wafugaji na wavuvi, kufuata kanuni bora za ulaji, kuzalisha vyakula vyenye virutubisho, kutumia mbinu bora za ufugaji na uvuvi ili kusaidia kuboresha afya na kupunguza matatizo ya lishe nchini, na kusema kuwa nchi ina chakula cha kutosha na serikali ya awamu ya 8 itaendelea kusimamia uzalishaji kwa kuweka mazingira mazuri ya kuongeza uzalishaji na kutanua wigo wa masoko ya chakula sambamba na kudhibiti upandaji holela wa bei ya vyakula na bidhaa zingine.
Tunapozungumzia chakula ni lazima tukumbuke kuwa Zanzibar imezungukwa na bahari na jamii kubwa inayoishi kwa kutegemea bahari. Hivyo ni lazima tuhakikishe tunaongeza uzalishaji wa samaki na mazao mengine ya baharini ili kuboresha lishe zetu, huku tukizingatia uvuvi endelevu unaolinda mazingira ya bahari yakiwemo matumbawe na fukwe. Aidha, ni vyema tukasikiliza miongozo ya chakula inayotolewa na wataalamu wetu ili tule kwa usahihi kwa lengo la kupunguza matatizo ya lishe. Ndugu washiriki, natoa wito kwa wananchi wote, hasa wakulima, wafugaji na wavuvi, kufuata kanuni bora za ulaji, kuzalisha vyakula vyenye virutubisho, kutumia mbinu bora za ufugaji na uvuvi ili kusaidia kuboresha afya na kupunguza matatizo ya lishe nchini. Nchi yetu ina chakula cha kutosha. Serikali ya awamu ya 8 itaendelea kusimamia uzalishaji kwa kuweka mazingira mazuri ya kuongeza uzalishaji na kutanua wigo wa masoko ya chakula sambamba na kudhibiti upandaji holela wa bei za vyakula na bidhaa nyingine.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Dr. Sudi Naoda Hassan amesema kuwa kauli mbiu ya mwaka huu inahamasisha mabadiliko makubwa katika uzalishaji unaozingatia kuimarisha mazingira ya lishe bora, huku mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Msaraka kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa akitoa pongezi kwa serikali na Wizara ya Kilimo kuhakikisha nchi iko salama kilishe na chakula kwa ujumla, na kuongeza kuwa kongamano hilo linalenga kutoa fursa ya kuelimisha wananchi na kujumuisha wananchi hao katika masuala mbalimbali ya lishe na chakula.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu inasema zingatia uzalishaji wa mazingira endelevu kwa lishe na maisha bora, ambayo inahamasisha mabadiliko makubwa katika uzalishaji unaozingatia kuimarisha mazingira na lishe bora. Kuzingatia kauli hii kutatusaidia kufanya kazi kwa bidii na maarifa na kuongeza uzalishaji wa chakula na kutosha na kuwepo kwa akiba nchini ili kuwezesha kupatikana kwa chakula na kupeleka kuwa na afya njema kwa wananchi wake.
Sisi viongozi wa mkoa tunapenda kukupeni pongezi sana kwa namna ya nyinyi pamoja na Wizara ya Kilimo ilivyojipanga na kuhakikisha nchi yetu inabaki salama, hasa kwenye eneo hili la usalama wa chakula. Lakini pia Mheshimiwa Makamu, lengo la pili la kongamano hili ni kutoa fursa za kuelimisha jamii na Nakumbuka banda la mwanzo huko nje pale uliuliza, hivi wanajamii haya mnayotueleza nao wanayafahamu? Kwa hivyo lengo jingine kubwa zaidi katika kongamano hili ni kutoa fursa ya wanajamii kuelimika kwenye yale mambo yanayohusiana na masuala ya chakula.
Na hawa ni baadhi ya wachangiaji wa hoja na mada zilizojadiliwa katika maadhimisho hayo.
Lakini pamoja na changamoto, tunaamini kuna fursa nyingi ambazo nazo pengine itakuwa busara ukianza kutuonyesha kwamba kuna fursa hizi ambazo tunaweza tukazipata katika swala zima la kupata lishe bora.
Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka kwamba kuna mkakati wa lishe mtambuka ambao umeanzishwa hapa Zanzibar. Kwa bahati ule mkakati unasubiria kusainiwa na mawaziri husika, lakini pia na kuweza kufunguliwa rasmi, kuzinduliwa rasmi, ili tuweze kuhakikisha kwamba una watu wote wanaofahamu na unafanyiwa kazi katika kufikia yale malengo ya kupunguza matatizo ya lishe hapa Zanzibar. Kwa hiyo nikuombe uliangalie tena hili swala la mkakati kuona kwamba tunafika ile hatua yake ya kufikia kuzindua.
Zanzibar kama Zanzibar haijitoshelezi kwa chakula chake chenyewe, kwa hiyo inaagizia kutoka nje chakula, vyakula mbalimbali ikiwemo chakula chake kikuu. Kwa hiyo kuna wafanyakazi mbalimbali ambao wapo katika maeneo ambayo ya bandari ambao wanakagua zile bidhaa zinapoingia, lakini na zile ambazo zinatoka wanazikagua kwa kuhakikisha kabisa kwamba bidhaa zile haziwezi kuruhusiwa kuingia katika soko kabla ya kwamba haijazingatiwa usalama wake ukoje.
Naomba kama nilivyosema nje, utupatie nafasi wadau wa kilimo hai tuwe na kongamano, tuzungumze political level, kuwe na tamko la kipolitiko, kwa sababu hapa kuna watu mheshimiwa, hii ni siasa. Kuna watu hapa biashara zao zitaharibika na hawakubali ziharibike biashara zao. Monsanto na wenzake hawakubali, na mimi nasema uwazi kabisa, hawakubali biashara zao ziharibike. Kwa hiyo watakuja watakwambia, oh, ngoja sisi tutakuletea herbicide. Hapa kwani kwenye nchi hii tunatumia herbicide kwenda kupalilia? Kwa nini tunatumia herbicide? Tena tunatumia herbicide, dawa ya kulia magugu ambayo Ujerumani ishapigwa marufuku.